Simba watakuwa dimbani muda si mrefu kwa maana ya pambano ambalo linatarajiwa kupigwa saa 10 za jioni kunako dimba la Uhuru, akimkaribisha Ruvu Shooting ambaye naye pia anaingia kwenye mchezo huu akiwa na tahadhari kubwa. Lakini pia imani ya wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wake ni kupata matokeo ambayo yatawaridhisha mashabiki kutokana na matokeo ambayo walitoka kuyapata siku si nyingi dhidi ya Tanzania Prison, na hivyo pia ameonekana kujipanga na kuona mipango zaidi ya kupata matokeo tofauti na ambavyo awali waliyapata kunako mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison. Haji Sunday Manara ni ofisa habari ama ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano pale Simba. Hapa anaeleza namna ambavyo kwa kiasi kikubwa amejipanga na hali ambayo wataraji kuweza kuwa nayo. Anasema hakuna excuse leo, hakuna mpira una matokeo matatu kwetu leo, mpira una tokeo moja tu, ushindi. Yes, we are champions na Simba ndio timu bora nchi hii. Lazima comeback yetu iwe ya kichampion, hasa na waamini wanaume, na najua nini mtafanya leo. Tunachofanya ni kuendelea kuwaombea kwa Mungu. Kauli ambayo inaonekana ikiwa ni ya kujiamini zaidi kwa maana ya kile ambacho umetaraji kwenda kukifanya. Ikumbukwe pambano hili linapigwa ikiwa ni mara baada ya Simba kutoka kwenye kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison, na hivyo ni kama wanakuja kulipa kile ambacho walifanyiwa kwa maana comeback, lakini pia kufanya malipizi ama kuendeleza na kupata ushindi ili pia kuwa salama zaidi huko tuelekeako kwa maana ya mashindano, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ambao wao ni watetezi kwa maana ni mabingwa watetezi, na hivyo watafanya kila namna pia kuweza kumaintain na kubaki kwenye uwezekano wao ule ule. Lakini Haji Sunday Manara hakuishia hapo, alizungumza pia kuhusiana na kipigo alichokipata, kwa maana nini ambacho yeye anakifikiria. Anasema mwaka juzi tulipoteza na mbao katika raundi ya mwanzo wa za ligi kule, ligi kuu kwanza, mwanzo nakumbuka ilikuwa ni Mwanza, nakumbuka hadi chupa za maji turushiwa pale Kirumba. Halikadhalika msimu uliopita tulifungwa na Mwadui mwanzoni kabisa mwa msimu, tukaambiwa tunaachia ubingwa, mwisho wa msimu tukawa mabingwa wa tofauti ya points za rekodi ya Tanzania. Nini maana yangu? Tunakwenda kushinda game 20 mfululizo za ligi kuu kutokea hii ya leo Jumatatu. After hizo game tutapiga hesabu zetu vizuri kabisa. Surely ni kwamba tutakuwa bingwa taifa hili hadi 2028, alafu tutaamua tutafanyaje mara baada ya hapo. Hii ndo kauli ama hizi ndo kauli za Haji Sunday Manara kuelekea kwenye pambano la hii leo. Litakuwa ni pambano la kiwango, litakuwa ni pambano la aina gani, uzito heavyweight, ama litakuwa ni pambano linaloendana na hadhi gani? Nafasi pia kutabiri matokeo hapa na kunijuza unafikiri nini kuhusu pambano hili. Kumbuka inapigwa michezo kadhaa leo kama mitatu hivi ambayo inabugizwa ama inapigwa, na baada ya hapo una nafasi ya kuweza kulipa utabiri wako. Simba dhidi ya Ruvu Shooting saa 10 za jioni, Dodoma Football Club dhidi ya Tanzania Prison, ambako Dodoma FC wako nyumbani Jamhuri, watasafiri na mchezo utachezwa kunako uwanja tofauti na ule wa Dodoma, maana umefungwa, maana yake wanaelekea Iringa. Lakini Mtibwa dhidi ya Azam saa 10 za jioni pale Jamhuri Morogoro. Viwanja vitatu, mipira mitatu tofauti, kuna pira gwaride, kuna pira strawberry, kuna pira biriani, lolote linaweza kutokea. Nipe utabiri wako hapa. Nadhani leo kuna mambo yanaweza katokea kwa maana ya matokeo makubwa mazuri ambayo yanaweza katokea kwenye soka. Tunaamini waamuzi wetu wataendelea kutenda haki kadiri ya sheria 17 za soka zinavyoeleza. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe, basi nikutakia wakati mwema pia ukaendelea kutazama taarifa hizi mbalimbali, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina.